Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba mimi na wewe, akatukhitari na akatuweka katika ulimwengu wa dunia. Lakini yote kwa yote tukumbushane kufanya matendo mazuri, lakini pia tukatazane matendo mabaya, ili tuishi katika ulimwengu tukiwa salama na amani na tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu. Leo tena katika Ijumaa yetu ya adhimu tunaendelea tena na kipindi chetu kile kile ambacho tulikuwa na mada yetu mahusus tuliiteua isemayo mifumo ya ndoa. Tulieleza huko nyuma mifumo ya ndoa takriban mitatu. Leo hii tunamaliza mfumo wa ndoa mmoja uliobakia. Tulieleza mifumo ya ndoa ipo takriban minne. Tukasema mfumo wa kwanza kabisa ni tukio la ndoa. Leo hii namkumbusha kile ule ambaye aliyokuwa anafuatilia kwa umakini, na hata yule ambaye ndiyo kwanza leo ameanza kufuatilia, basi arudi nyuma, atatambua na kujua tukio la ndoa ndiyo kipengele cha kwanza katika mifumo ya ndoa. Tulieleza kwa uzuri vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ameweza kutuwezesha katika kueleza, lakini pia tukaeleza maisha ya ndoa, maisha ya wanandoa, maisha ya ndoa yakoje, watu wanatakiwa waishi vipi, waishije, wawe vipi. Lakini tukaja tukaeleza kipengele cha tatu, maisha ya wanandoa. Maisha ya wanandoa yapo katika sampuli gani, yalikuwa katika namna gani? Basi rudi katika darasa za nyuma, utapata vizuri, na wewe utapata kitu ambacho kitakupa faida na kitakutengenezea maisha yaliyokuwa mazuri, lakini pia yatakupa ujitathmini kwamba maisha ya wanandoa nyie mnaishije. Leo hii katika kipengele chetu cha mwisho ambacho tunachokifunga ni kipengele ambacho kinatokana na tendo la ndoa. Baada ya vipengele vyote hivi, anakuja sasa kufunga huyu mwenye jambo lake. Huyu ndio mwenye kila kitu na ndio mwenye mipango kamilifu ya ndoa. Kama haya yote hayajakaa vizuri, basi hata hili tendo la ndoa halitokaa vizuri. Na ndio maana tunaeleza tu kwa mukhtasar hivi vipengele ili watu wenye akili, watu wazima wakae chini wafikiri na watumie mifumo hii iliyokuwa mizuri, mifumo ambayo imetokana na Qur'ani, mifumo ambayo inatokana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuelekeza jinsi gani ndoa inatakiwa tuishi, lakini pia Mtume amelielekeza tendo la ndoa sampuli gani, utaratibu gani. Yote haya ni katika kupata faida ili nasi tukae katika mfumo uliokuwa mzuri, na si kana kwamba tunaelekeza haya labda kwa watu kufanya mambo mabaya mabaya. La hasha wakala. Hii ni ilmu kama ilmu nyingine, tunatoa mafundisho kwa sababu jamii leo hii imekuwa ina shida sana, hususan katika masala ya ndoa. Watu wengi wana shida na vijana wengi wanashindwa kuingia katika masala ya ndoa kwa sababu hawajatambua mifumo ya ndoa. Na wengi ambao wameingia katika ndoa, unamkuta mtu hajui mifumo halisia ya ndoa, kwa hiyo anaishi ishi tu kana kwamba watu wanaishi tu. La hasha wakalla. Qur'ani imetuelekeza, lakini pia Mtume ametufahamisha vipi tuishi. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Surat An-Nisa aya ya 19, A'udhu billahi minash shaitani rrajim wa'ashiruhunna bil ma'ruf, sadaqallahu al-aliyyul azim. Allah anasema na muishi nao kwa wema. Maisha ya ndoa yanahitaji wema, maisha ya wanandoa yanahitaji wema. Dini masala mazima ya tendo la ndoa. Tendo la ndoa ndiyo makusudio kabisa ya ndoa. Ukisikia an-nikah katika lugha ya Kiarabu, neno an-nikah maana yake ni adhamu, ni kukutana, lakini katika msingi wa kisheria alwatu maana yake ni kuingiliana. Ndiyo maana ya tendo la ndoa. Na hili leo hii kwa wale ambao wanahitaji kupata faida iliyokuwa nzuri, Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza masala ya zina. Uzinifu ni kitu kibaya, Lakini tendo ni lile lile moja, lakini Allah akakataa uzinifu kwa kutuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Yani Allah ametukataza tusikurubie zina. Zina ni kitu kibaya, zina ni kitu hatari sana. Lakini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea utaratibu wa ndoa, yani mtu anapooa sasa anakuwa anapata thawabu. Unapozini unapata madhambi, ijapokuwa tendo ni lile lile moja, lakini unapokuwa umeoa unapata thawabu. Ni kiasi gani Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha mifumo hii kamilifu, mifumo ya Qur'ani, mifumo ya Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile vitu vitatu vile, hichi kitendo cha mwisho, ili tendo la ndoa ni kipengele cha mwisho, ndio kipengele muhimu na kipengele cha kukizingatia, hususan katika maisha ya tunayokwenda. Maisha ya wanandoa yanapotengenezwa uzuri, hata hili tendo la ndoa nalo linakuwa zuri na linaishi katika mfumo uliokuwa mzuri. Niwahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, kuhusiana na kuitekeleza mifumo ambayo inayotokana na Qur'ani, ili ndoa zetu ziwe nzuri, ndoa zetu ziimarike, ndoa zetu ziwe na bashasha, ndoa zetu ziwe na furaha. Kama haujafurahi vizuri, maana hata kwenye tendo la ndoa huwezi kufurahi vizuri, kwa sababu ndiyo kipengele muhimu na ndiyo sehemu mama katika sehemu mama. Ukiizingatia kwa umakini na ukaifanyia utaratibu uliokuwa mzuri, ndugu yangu, utaishi kwa salama na amani, utaheshimika, utathaminika, lakini pia utakuwa unaitendea haki lile jambo lako na unapata thawabu. Allahu akbar, yani unapata thawabu. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha jamaa ahadukum imra'atah fala yatanaha hatta yaqdiya hajataha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kipindi ambapo wanapokutana mke na mume, wanapokutana, yani mmoja wenu kakutana na mke wake, basi asimuache yani mpaka naye akidhi haja yake. Yani usije wewe kwa maana mume umekidhi haja yako, bibie bado hajakidhi haja yake ukamwacha. Mtume ametukataza. Kwa nini ametukataza? Kama yuhibbu an yaqdi hajata, kama vile ambavyo wewe unavyopenda yeye akutekelezee haja yako, akukidhia haja yako, basi na wewe mkidhia haja yake. Tendo la ndoa linafungamanisha watu wawili, kati ya mke na mume. Watu wawili hawa wanatakiwa kila mmoja amkidhie haja mwenzie ili maisha yaende katika utaratibu mzuri. Na hilo tendo lenyewe yawezekana lisichukue muda sana, likachukua takriban dakika 10 mpaka dakika mpaka yani uwe bingwa utakavyokuwa, lakini dakika 10 yani ndio kwamba lile tendo lenyewe husika limekamilika, huyu akakidhi haja na huyu akakidhi haja. Jumla ya maelezo yote haya yanatufundisha kwa maana jambo hili ni jambo ambalo ni sunna, lakini pia ni jambo ambalo mtu anapata thawabu kwa kulitenda uzuri. Na ndiyo Mtume tena katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikiwa kama mke siku hiyo yuko na mumewe usiku, alafu mke yule mumewe anataka kukidhi haja, yeye hajakidhi haja yake, mke kanuna, basi mke huyu analaaniwa na malaika usiku kucha mpaka asubuhi. Subhanallah. Mke huyu ikiwa mumewe ana haja ya tendo la ndoa akashindwa kumpa haki yake, basi mke huyu analaanika kupitia na malaika usiku ule wote. Lakini hebu tazama na kinyume, na mume huyu pia ikiwa kama mkewe naye ana haki, anahitaji akidhiwe haja yake, alafu mume huyu hakumkidhia haja yake, maana yake mume huyu naye pia anapata laana kutoka kwa malaika. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza, lakini pia maelekezo yanatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anatufahamisha kuhusiana na maisha ya tendo la ndoa linafungamana na watu wawili. Mifumo ya ndoa imesimama katika sampuli nne. Leo tunamaliza mfumo wa mwisho, ni mfumo wa tendo la ndoa. Ndugu zanguni ambao mnanitazama katika wakati huu, kipengele hichi ndicho kipengele ambacho kitakupa furaha maishani kwako na ndio kitaijenga ndoa yako. Tekeleza kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa katika kuyatekeleza. Litekeleze jambo hili katika mfumo uliokuwa mzuri, lakini jambo hili linahitaji utaratibu uliokuwa mzuri, si utaratibu mwingine, linahitaji maandalizi. Uweze kula chakula kama hakijapikwa vizuri. Ili ujue ladha ya chakula, ujue chakula hichi kina sukari au ujue chakula hichi kina chumvi imekaa vizuri, kwamba wewe mwenyewe utajua chakula hakiwezi kuwa na sukari. Chakula kiwe kitamu lazima kiwe na chumvi iliyokuwa nzuri, kwa maana chakula kikitiwa sukari maana yake kimeharibika. Inawezekana sisi ndiyo sababu ya kuviharibu vyakula vyetu kwa kutia ndani yake sukari baada ya kutia chumvi zilizokuwa nzuri. Na unajua chumvi ya tendo la ndoa ni nini? Ni maandalizi. Leo hii watu hawaandaani, wanakuwa tu kama kuku, na Mtume amekataza, yani kuwa mnaenda kama kuku tu. Yatakikana awe hata kuna mjumbe anakwenda, yani ujumbe leo hii zipo hata simu ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, walau ukatuma message, mke wangu, hali yako, maisha, maendeleo vipi, huko una hali gani? Unamwandaa kiakili, unamwandaa kifikra. Lakini pia inawezekana ukamwambia leo ile mechi yetu ya Simba na Yanga ipo, unatuma message, unatoa maelekezo ya kiasi hicho kwamba unamjulisha kuna kitu fulani ambacho kinahitajika, kwamba naye kikae katika ubongo wake. Muandae kiakili, muandae kisaikolojia. Watu wengi leo hawawaandai watu kisaikolojia. Mume haandaliki kisaikolojia, wala mke naye pia haandaliki kisaikolojia. Wanakuwa mwisho wa siku watu hawa ndani ya tendo lile la ndoa hakuna hata mmoja anakidhi haja yake, wanaachana juu juu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza fala yatanaha, yani usimuache tu. Inatakiwa jambo liandalike vizuri, lipambike uzuri, kila mmoja apewe haki yake. Wati kulla dhi haqqin haqqahu, kila mmoja apate haki yake inayostahiki kupewa. Wazee wa zamani walipokuwa wanatuelekeza mafundisho, anakwambia mwanangu, ikiwa kama unaandaa ile mechi yetu ya Simba na Yanga, basi jaribu hata vijichipsi na kuku kidogo, yani walau hata kijipipi, walau kijimfuko, onyesha ishara ya kitu fulani, basi mke huyu atatambua kwamba leo kuna kitu fulani. Lakini leo hii mtu afanyi hata hayo mawasiliano, yani atakwenda na kijimfuko, kwenda hata na kijizawadi. Wakati mwingine umepita hata mjini ukaona dira zuri, au ukaona buibui zuri, ukaona nikabu nzuri imependeza, ukainunua ukaipeleka kwa mkeo. Kule kumpelekea unampa thamani ya maandalizi kichwani mwake kwamba mume wangu ananiandaa katika jambo fulani. Lakini leo hii wengi tuliokuwepo tunashindwa kuwaandaa wake zetu, mpaka inafikia wakati mke anahisi tena, mwingine anasema na miaka takriban 5 sijakidhiwa haja yangu. Yani mke analalamika miaka 5 ndani ya ndoa yake hajawahi kupata furaha ya tendo la ndoa. Subhanallah, huu ni msiba. Na we mume ndani yake unapata madhambi, kwa sababu mke huyu akitoka kwenda kufanya nje, mume unapata dhambi nyingi sana, kwa sababu wewe umeshindwa kumtekelezea tendo lake. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza lazima umkidhie haja yake, fala yatanaha hatta yaqdhiya hajataha, mpaka umkidhie haja yake. Ukikosa kumkidhia haja yake, atatokea mtu mwingine atamkidhia haja yake. Na ndiyo leo hii tunapata magomvi ndani ya ndoa. Magomvi ndani ya ndoa inawezekana chanzo ni mimi na wewe. Wewe mume inawezekana ndiyo chanzo, lakini pia inawezekana mke ndiyo chanzo ya kusababisha ndoa yake kuiharibu. Tutekeleze mazingira yetu yaliyokuwa mazuri, tuzitendee ndoa zetu vizuri, matendo mazuri. Mume, tumia akili yaliyokupa Mola wako. Maandalizi kwa mkeo yanahitajika. Mwenyezi Mungu wanawake vile alivyowapa, amewapa vitu takriban 5. Hii ni faida nyingine. Mwanamke ana vitu 5, ni vitu muhimu sana kwa mwanamke yoyote. Mwanamke ana macho, mwanamke ana pua, mwanamke ana mdomo, mwanamke ana masikio, mwanamke ana hivi vya kushika. Sote tunavyo, hata sisi wanaume tunavyo, lakini mwanamke hizi ndio sehemu zake muhimu sana. Yatumie macho ya mkeo vizuri katika kumuandaa katika tendo la ndoa, lakini pia yatumie masikio yake mkeo vizuri kumweleza maneno mazuri ili umuandae. Itumie viganja vyake vizuri, tumia unavyoweza, tumia katika mfumo wa akili yako wewe mume uliopewa, ili tendo la ndoa liwe zuri kabisa, mkeo naye ajihisi kana kwamba ameolewa. Tukiweza kuyafanya haya, ndoa hazitokuwa na marumbano, kwa sababu watu watakuwa wamefata mifumo iliyokuwa mizuri, kwa sababu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tuishi vizuri.
Na miongoni malengo ya kuishi vizuri ni mfumo wa nne ambao ni tendo la ndoa. Hakuna isipokuwa ni jambo hilo. Likikamilika vizuri, ndoa imekamilika vizuri na ndoa itaishi kwa salama na amani. Na mume usitumie miguvu. Mwanamume usitumie nguvu wala usitumie ubavu wako ukajiona wewe ndio unaweza. Ubavu wako hauna nafasi. Upole wako, huruma yako, maneno yako, vitendo vyako vizuri, zawadi zako. Mwanamke Mungu alivyomuumba ni mtu wa kupokea, si mtu wa kutoa. Mwanamke ni mtu wa kupokea sana, anapenda kupokea. Jifunze kumpa mkeo apokee. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika mfumo huo, na ndio maana wao wanapokea, wanakuja wanazalisha kitu ambaye anaitwa mtu leo hii mpaka anaonekana. Huu ndio mfumo ambao Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea. Muandae mkeo kwa kupokea, akupokee na kitu ili umuandae katika lile tendo la ndoa, naye awe anafika na wewe akutendee yawe yaliyokuwa mazuri. Maisha ya ndoa tumeyaeleza, tukaeleza maisha ya wanandoa. Leo hii tumekuja kumaliza tendo la ndoa. Inawezekana kuna sehemu ambayo laiti kama itakuwa imekusumbua katika mfumo wa jambo hili ambayo tumeeleza katika mifumo ya ndoa, usisite kuuliza. Lengo letu sisi tunachohitaji jamii yetu ikae katika mfumo uliokuwa mzuri, yani jamii ikae katika mfumo wa salama na amani. Ndio maana hapa kazi yetu sisi ni kuwatengeneza watu katika mfumo wa roho, kuwatengeneza watu katika mfumo wa kiimani, ikae sawasawa, kwa sababu ndoa ni katika jambo la kiimani. Hapa hatutukani, tunaelezana, kwa sababu ndoa ni jambo la kiimani, ni jambo la maisha, ni jambo ambalo Mola wetu ametuwekea. Kwa kama Mola wetu ametuwekea, ni lazima tupeane habari, lazima tuelimishane, lazima tufundishane yale ambayo yanatokana na muongozo wa Qur'ani, yale ambayo yanatokana na muongozo wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu mtume aliishi na mtume alikuwa na wake na mtume alikuwa akikutana na wake zake. Sasa leo hii sisi tunapoeleza tunahitajia jamii nayo pia itambue na ijue, kwani magomvi na dhiki na tabu zimekuwa nyingi sana. Kila siku magomvi, kila siku shida, yote yanatokana na haya. Tumekuja kuyaeleza leo hii mifumo ya ndoa takriban minne. Mfumo wa kwanza ni tukio la ndoa. Mfumo wa pili ni maisha ya ndoa. Mfumo wa tatu ni maisha ya wanandoa, na leo mfumo wa nne ni tendo la ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki, njia ambayo tutayasikiliza maneno na kuyafanyia kazi, kwani kuyasikiliza maneno inahitajia sasa ukayafanyie kazi ili upate thawabu. Hapa tumetoa kauli, lakini sasa inahitajika vitendo. Vitendo ndiyo kitu ambacho kinaleta tija katika jamii yetu, ili jamii ikae sawasawa na jamii inyooke vizuri. Kila mmoja akiingia katika ndoa ajione yupo katika sehemu ya amani, yupo katika sehemu ya utulivu, yupo katika sehemu ya kuhurumiana. Asiingie katika ndoa akajiona yupo katika shimo, yupo katika sehemu ya ugomvi, yupo katika sehemu ambayo haina amani. Subhanallah, ni mtihani. Nyie wanandoa, neno langu la mwisho la kumalizia katika madai ya tendo la ndoa, usije ukakubali mke au mume mmekaa mke na mume inafika takriban wiki au mwezi au miezi miwili, mke na mume hawajakutana kwenye tendo la ndoa, mnapata laana, mnaumia tena kwa sababu ili muishi ni lazima tendo hilo lifanyike. Sasa ikiwa hamtolitenda mnapata dhambi, malaika wanawalani. Ili muishi kwa salama na amani, mtekeleze mazingira haya. Leo hii mtu akiwa anazini, Mwenyezi Mungu humwandikia dhambi, lakini mtu huyo akiwa ameoa, malaika wanamuandikia thawabu. Sasa iweje leo hii wewe ambaye ulioa, ndani ya tukio lako watu walifurahi, inakuwaje leo hii sasa lile tukio lenyewe la tendo la ndoa halitekelezeki? Ndugu yangu, malaika watakuwa wanakuumiza. Ewe mke, badilika sasa. Ewe mume, badilika sasa. Mpe haki yake mkeo, na wewe mke mpe haki yako mumeo, ili maisha ya ndoa yaende katika mfumo uliokuwa mzuri. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Unasali, una jambo limekutatiza, Usisite kupiga simu katika namba hizo ili tuelekezane yale yaliyokuwa ya kheri, yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia, lakini pia yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika usahihi. Mwenyezi Mungu atupe amani na azipe amani nyumba zetu, lakini pia azipe amani ndoa zetu, na Mwenyezi Mungu aipe amani Tanzania yetu iishi katika mfumo wa salama na amani, na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki, na Mwenyezi Mungu atupe kile ambacho kilichokuwa cha kheri. Wama alaina illa albalaghul mubin, wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.